Anachotuwazia sisi ni sisi katika kutekeleza yale malengo aliyotuwekea ndani na si vinginevyo. Kwa maana tukiishi katika yale malengo, katika lile kusudi alilotarajia sisi tulifanye kwenye hii dunia, kama lile kusudi litahitaji partner ambaye anaweza akawa supportive katika kusapoti kile kilichopo ndani yako, it's okay, kila kitu kitaenda. Lakini inabidi tufikie mahali kwa kuona kwamba MUNGU atosha. Mungu anatutosha ili tusije tukavurugika, tusije tukavurugwa kwa kuingia kwenye mahusiano ambayo si hai, mahusiano ambayo yatatutesa mioyo zaidi, na mwisho wa siku tukashindwa kumrudia Mungu, mwisho wa siku tukashindwa kufanya mahusiano yetu na Mungu yakawa vizuri. Sometimes inakuwa ni better zaidi kama ukiwa single kuliko ujiingize kwenye mahusiano ambayo ni complicated, mahusiano ambayo yatakufanya ujute kila siku, moyo wako utakuwa broken. Is not good, si sawa sana. Mwamini Mungu kwenye kila kitu. Biblia inasema enendeni katika roho kama hamtatimiza tamaa ya mwili. Kwa kuwa Mungu ni roho na mwabudu halisi mapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa sisi tunaye Roho Mtakatifu ndani. Na sisi tumeshakuwa viumbe wapya katika yeye. We have to submit in him. If kama yeye Mungu alikusudia kwamba aliandaa watu, tuseme hivi, Mungu aliandaa watu kwa ajili ya hicho kitu ulichokibeba. Wale watu watakuja kwako. Be humble. Kikubwa ni unyenyekevu mbele zake. Ukiwa mnyenyekevu mbele za Mungu, yeye anakunyanyua kwa namna vile ambavyo hukutarajia wala hukuwaza. Lakini tukiwa tuna papara, tukiwa tuna haraka, tukiwa tuna pride ndani yetu, itatukosti, itatugharimu sana. Mungu anatupenda sana, ndugu mtazamaji. Tuwe humble mbele zake ili tuweze kuexperience makuu yake. Tusije tukajiingiza kwenye vitu ambavyo baadaye vitatugharimu na kuteteresha mahusiano yetu na Mungu, eh? Maana Biblia inasema, mwanangu, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Tumpe Mungu mioyo yetu.